Imeelezwa kuwa shughuli za ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani mkoani Tanga,zinatarajiwa kuanza mwakani, huku kampuni 1110 zikijitokeza ili kuweza kutoa huduma. Akizungumza kwenye kikao cha wafanyabiashara wilayani Handeni mkoani Tanga,meneja mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya Kaskazini mhandisi Lorivii Long'idu amesema taratibu nyingi zimekamilika, hivyo mwakani mwezi Februari au Machi shughuli za mradi zitaanza.
Ujenzi wa hili bomba unaweza ukaanza kuanzia mwezi wa tatu mwakani, mwezi wa pili wa tatu mwakani, lakini kwa mujibu wa sheria ya mafuta ya mwaka 2018, lakini pamoja na kanuni za usimamizi wa kitu kinachoitwa local content za 2017, kifungu namba 38 limetuelekeza kwamba EWURA lazima tusimamie, tuhakikishe kwamba katika fursa zilizotokana na ujenzi wa bomba la mafuta, basi kazi nyingi iwezekanavyo zifanywe na kampuni za Kitanzania. Kwa sisi kama EWURA tumekuwa na hilo jukumu. Jumla ya makampuni 1011 tumesha yasajili.
Awali akifungua kikao hicho, mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amewataka wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla kuchangamkia fursa zinazojitokeza, ambapo wale wote ambao wanaweza kutoa huduma wajitokeze na kujisajili.
Bomba la mafuta ni fursa kubwa sana katika wilaya ya Handeni. Handeni tuna sehemu kubwa sana, kwa hivyo tuna fursa kubwa sana ya kutumia bomba hili kupambana kuinua pato la mwananchi mpaka tufikie ile lengo letu la 1,500,000. Maana yake ni nini? Hatuwezi kuinua hili pato la mwananchi kama tutamwacha mtu nyuma.
Baadhi ya wafanyabiashara waliohudhuria kikao hicho, Gabriel Moshi na Benjamin Mokiwa, wamesema wapo tayari kutoa huduma, kuwashika mkono na kuwaunganisha kwenye fursa zitakazojitokeza.
Tulikuwa tunaomba yale makampuni yanayofanya usafirishaji na huduma nyingine zinazohitaji mafuta katika bomba la mafuta leo linanunua mafuta katika vituo vyetu vilivyomo Handeni. Viko vituo vizuri na tuna uwezo wa kusupply mafuta katika shughuli zote zinazohitajika katika bomba hilo la mafuta.
Wito wangu kwa wafanyabiashara katika fursa hii ya bomba la mafuta, changamoto kubwa tulionayo ni kwamba semina zinapotolewa, mwitikio wa wafanyabiashara kufika katika hizi semina ni mdogo sana.
Mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani mkoani Tanga kwa hapa Tanzania utapita katika mikoa 8, wilaya 24 na halmashauri 27 mpaka kukamilika kwake.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.